La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Unajua kuna watu hawajui kwa nini tunayasema hayo maneno. Nataka nikupe siri, inawezekana wewe si Muislamu, inawezekana wewe Muislamu lakini huna elimu ya kutosha. Bonge unatusumbua. Sasa mara nje mara ndani, bonge wetu kuliko wote ndio huyo hapa. Maneno haya yanakuja kwenye kisa cha Nabii Ibrahimu na Ismaili. Wakristo wanaamini aliyetaka kuchinjwa siku ile alikuwa Isaka. Waislamu tunaamini aliyetaka kuchinjwa siku ile alikuwa Ismaili. Ili mradi tukio, kuitalafiana nani alitaka kuchinjwa sio hoja. Hoja Ibrahimu alitaka kuchinja, hakutaka. Tumeelewana sawa sawa? Inategemea na mapokeo, kwa sababu tukio ni moja tu. Kinachotofautiana ni walengwa. Sasa wakati anataka kumchinja mwanawe Ismaili, aliponoa kisu yuko tayari kumchinja Ismaili, alijua kwamba sasa nachinjwa na nachinjwa ni amri ya Mungu. Ismaili alimuhusia baba yake akamwambia, baba, kuna mambo naomba uyafanye. La kwanza, nifunike uso na uniinamishe kichwa chini wakati wa kunichinja, usinionee huruma ikakupanda huruma ya kibaba kwa mtoto ukaacha kunikata kichwa changu. Kwa hiyo kwanza niinamishe kichwa na nifunge kitambaa ili wakati nalia usinionee huruma. Mbili, chinja kwa nguvu na kwa haraka mpaka uhakikishe shingo imetengana na kichwa, usije ukaacha katikati ya uchinjaji ukaona huruma. Na tatu, usibebe nguo zangu kuzipeleka kwa mama, atakuuliza na utakosa cha kujibu na utaumia, na mama yangu akikuuliza mwanangu yuko wapi pia itakuumiza. Na jitahidi sana usikae na karibu na watoto wa umri wangu, usije ukanikumbuka ukajuta kwa kitendo unachokifanya. So wakati anamchinja, baada ya maelezo yote hayo, kisu kikagoma kukata. Wanahistoria wa Kiislamu wanasema kile kisu kilikuwa kinachinja, anachinja mzee yule Ibrahimu mpaka kwapa zake zikamwaga jasho, kanzu yake ikaloa jasho kwa nguvu anayotumia, lakini kisu kikagoma kukata. Inasemekana kuna wakati alikiuliza kisu, kwa nini hukati? Akakinoa tena, akakata mti, jiwe amini, akakata jiwe, jiwe likatengana vipande viwili, lakini kisu hakikukata shingo ya Ismaili. Mwisho kabisa kisu kikasema, haikuhalalishwa makali yangu kukata kichwa cha mtoto wako. Sasa wakati anateremshiwa hayo maneno, wakati anasema hayo, kisu kinakataa kuchinja, Mwenyezi Mungu akateremsha malaika anaitwa Jibril au Gabrieli. Wakati anateremka huyu malaika alishuka na maneno. Maneno aliyoyasema ndo haya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maneno haya aliyasema Jibril, malaika Gabrieli, wakati anashuka. Alisema wakati ameshika kondoo mkononi, anasema Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mwenyezi Mungu mkuu, Mwenyezi Mungu mkuu, Mwenyezi Mungu mkuu, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Alipokuwa anasema hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ibrahim akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ibrahimu akasema hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mungu ni mmoja, tena yeye ndiye mkuu wa pekee. Ibrahimu akasema maneno hayo ndiyo yale la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu mkuu. Ismaili akasema Allahu akbar walillahil hamdu. Ukubwa ni wa Mwenyezi Mungu wa pekee, na yeye peke yake ndio anastahili kushukuriwa, kwa sababu yeye ndo kanusurika na nini? Yeye ndo kanusurika na nini? Kwa hiyo anayestahili kushukuriwa ni huyu aliyenusuru mimi na kisu, ningekuwa marehemu mimi.
Sasa maneno haya yamesuniwa katika Idi Udhuhia, Idi ya mfungo tatu yasomwe kwa siku tatu, Idi mosi, Idi pili na Idi tatu. Ni sunna kuyasema, na ni sunna kuyasema wakati mtu anasilimu. Kwa nini? Kwa sababu wakati mtu anasilimu mbingu zinakuwa wazi. Hata wewe ambaye hujasilimu, wakati huyu namtamkisha shahada, mwambie Mungu chochote unachotaka kitakuwa. Chochote kinachotaka hapo ukiomba kitakuwa. Moja ya sifa ya kuwa mbingu zinakuwa wazi ni kipindi mtu anatamka shahada. Kwa mwanangu, karibu sana. Kuna mtu amekulazimisha kusilimu mama?
Hapana. Hapana.
Umeamua mwenyewe?
Ndio.
Asante. Haya, utanifuatisha nitakavyokuwa nikisema, na hiyo ndio kuingia kwenye Uislamu, sawa? Sema a'udhu
A'udhu
billahi
billahi
mina
mina
shaitani rajim.
shaitani rajim.
Maneno hayo kwa Kiswahili umesema najilinda na Mwenyezi Mungu au najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani aliyelaaniwa na kutengwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Yaani umejilinda na madhira ya shetani. Sasa utasema bismi lahi rahmani
Bismi Rahi Rahmani Rahim.
rahim. Hapo umesema naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sasa kusilimu ndio haya maneno yanayofuata. Haya ndio kusilimu sasa. Sema ashhadu
Ashhadu
an la
an la
ilaha
ilaha
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Maneno haya kwa Kiswahili yanatamkwa hivi: sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
na kubaini kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Mwenyezi Mungu mmoja tu,
na nakiri ya kwamba
na nakiri ya kwamba Muhammadi
Muhammadi ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu,
sio Mungu wala si mwana wa Mwenyezi Mungu.
sio Mungu Wala sio mwana wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umeshakuwa Muislamu. Yaani Uislamu simple tu. Asikudanganye mtu labda kuna vitu vingi vya kufanya. Hapo ndio ushakuwa Muislamu hapo. Yaani hapo wewe Muislamu. Alafu sasa Mungu ametoa advantage. Saizi huna dhambi hata moja. Yaani mweupe kama ulivyozaliwa. Yaani dhambi mpya uanze leo kuitafuta. Mungu akunusuru mwanangu. Yaani wewe mpya. Jamani, binti yangu mpya. Wanaotaka kuoa mke asiye na dhambi waje wanione babake. Ataolewaje mke wa mtu sasa? Mtoto wa mtu ndo kasilimu, acha mbwembwe zako kwanza. Mbona umeng'ang'ania akaolewa? Haya mwanangu, karibu sana katika Uislamu. Babako mimi napenda jokes sana. Ni mtu wa matani. Karibu sana katika Uislamu. Kabla kwa Muislamu ulikuwa unaita nani mama?
Skola.
Scholastica. Scholastica nani?
Kikoti.
Scholastica Kikoti. Karibu sana Bi Scholastica Kikoti. Unatamani kubadili jina?
Ndio.
Unapenda kuitwa nani mwanangu?
Mariamu.
Hebu kunja ngumi kwanza. Hebu kunja ngumi kwanza. Wewe kunja ngumi wewe. Acha mambo. Hata kama Mkristo wewe kunja ngumi kwanza. Kuna kitu utanielewa mbele. Kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa ngumi yako, kohoa tena. Takbir! Yani haleluya. Manake ndio hiyo takbir, haleluya. Yani atukuzwe Mungu. Afu sisi tunajibu Allahu Akbar, Mungu mkuu. Tumeelewana sawa sawa? Unajua kwa nini nimeinuka? Kachagua jina la nani? Kachagua jina la nani? Hivi mnamjua Mariamu? Amumjui. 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 Msikilize Mariamu. Afu niambie ulikuwa unamjua hivi au ulikuwa unamjua hivyo? Mariamu huyu tunayemzungumza hapa, mtoto wa mtu anaitwa Imrani. Anatoka ukoo wa nani? Ukoo wa nani? Imrani. Ukoo wa nani?
Unaweza kuwa unapata shida, pengine we Mkristo unapata shida. Mariamu katoka kwenye ukoo wa Imrani, we ni Mkristo. Nenda kasome kitabu kinaitwa Maisha ya Watakatifu, kimeandikwa na Kanisa Katoliki. Unanielewa vizuri? Katika ukurasa wa 123 wa kitabu hicho, Mariamu katajwa katoka ukoo wa Imrani, na wameandika Kanisa Katoliki, sio Waislamu. Huwezi kuzuia ukweli. Mariamu huyu ni mmoja kati ya wanawake watakatifu. Kwanza ni mama wa nabii, mwanawe ndo anaitwa Yesu au Isa. Sisi tumeelewana sawa sawa? Mtoto wa Mariamu ni katika mitume bora bora watano, wale watano bora wa Mungu, yani viumbe watano bora wa Mungu. Hivi nikisema hivi, nikisema mitume hapa namaanisha viumbe, yani watu watano bora wa kwanza. Yani Mungu katika hii dunia ana watu bora watano wa kwanza. Watu wangapi? Watano bora wa kwanza. Katika hao watano bora wa kwanza, Yesu wa nne. Si mnanielewa? Yaani Mungu akipanga dunia nzima anataka watu bora watano, Yesu yumo. Katika wanawake bora, yani Mungu akianza kuhesabu wanawake bora tangu Hawa mpaka kiama kitasimama, mamake Yesu ndo mtu wa kwanza. Yani mwanamke bora wa kwanza mamake Yesu kwa mujibu wa Qur'ani, sio mamake Muhammadi. Acha choyo. Si mnanielewa? Mamake Yesu kwa mujibu wa Qur'ani ndio mwanamke bora kuliko wote duniani, ndio the first one kwa Mungu, ndio namba moja. Mwanamke ambaye kala vyakula vya peponi yuko duniani. Ana miaka 11, 12, hajawa bare, hajavunja ungo. Alikuwa anakunywa breakfast ya peponi, lunch ya peponi na dinner ya peponi. We uli hata chakula cha mkuu wa mkoa wa Mbeya. Au hujanielewa bado? Hivi Mariamu mtu wa kawaida nyinyi mnamdhani? Hebu msikilize. Mariamu huyu kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo mwanamke pekee katajwa kwa jina kwa mujibu wa aya. Yaani sura za Qur'ani ziko 114. Sura moja inaitwa Surati Maryam. Sura hii imemtaja Mariamu kwa jina lake na inaitwa Surati Maryam. Sura inaelezea historia ya maisha ya Bibi Maryam na historia yake imeanza aya nambari 19. Huyo anaitwa Mariamu binti Imrani, mwanamke bora kuliko wote duniani. Kala vyakula vya peponi yuko duniani mama. Mwanamke mwenye historia ndefu. Moja ya historia yake, amepata mimba akiwa bikira, hajaguswa na mwanamume, na ndiyo mwanamke pekee siku alipomzaa Yesu na ule mfuko mzima wa uzazi ukashuka, kesi ikaishia pale. Ana siri kubwa huyo mwanamke. Mariamu ndo mwanamke pekee amewahi kufufuliwa na mwanawe Yesu. Wakati Mariamu anakufa, Yesu hakuwepo. Alikuwa kwenye safari za dini. Akarudi akamwona mamake kafa na anatamani kupata usia wa mamake. Yesu akamfufua kwa muda, akazungumza naye afa akafa tena. Sio mtu wa kawaida huyo Mariamu, mtu mkubwa katika Uislamu. Mariamu anaheshimika. Msidhani Waislamu tunamdharau Mariamu, tunamheshimu kweli kweli. Na sifa alizonazo Mariamu kwenye Uislamu, lau angekuwa Waislamu wanapenda kumtangaza sana, basi Mariamu angekuwa Mungu wa pili. Maana ana sifa kiumbe mwingine yote sio rahisi kuzipata, ukitoa ile kuzaliwa kwenye mbegu za baba na mama tu. Ukisoma katika surati Ali Imrani sura ya 3 ambayo inazungumzia ukoo wa babake Mariamu kuanzia aya 39 na kuendelea. Mama yake alipokuwa na mimba alimwambia Mungu, mimi umenipa mimba hali ya kuwa niko mzee, namuweka mtoto wangu huyu awe wakfu kwa njia yako Mwenyezi Mungu, nataka awe mtoto wa kiume na atumikie hekalu takatifu. Wakati wa nyumba kubwa ilikuwa Masjid al-Aqsa, hekalu takatifu la Nabii Suleimani. Alipomzaa akamzaa mtoto wa kike. Yule mama ikamuumiza. Yule mama ikafanyaje? Ikamuumiza. Ikamuumiza hiyo hali kuzaa mtoto wa kike.
Yule mama akamwambia Mungu, ya Rabbi, nimemzaa wa kike si wa kiume, na wa kiume si mfano wa kike, hawezi kuwa imamu au kiongozi wa kuongoza nyumba ya Mungu. Basi namuweka mikononi mwako, namlinda na shetani aliyelaaniwa. Kwanza aliombewa dua, kisha akamwambia sami'tu Maryama, mtoto huyu namuita Mariamu au mpendwa wa watu. Ndio tafsiri ya hilo neno, yaani Mariam tafsiri yake kipenzi cha watu, na alikuwa kipenzi kweli. Kuna Mkristo anamchukia Mariamu? Kuna Muislamu anamchukia Mariamu? Dua yake imejibiwa huyo mama, haikujibiwa? Yaani mnajikuta Wayahudi wanamtaka, Wakristo tunamshobokea, Waislamu tunamshobokea. Yaani dua ya mama yake Mariamu, makundi yote ya dini tunamshobokea. Sasa we muite mwanao Kimbangulile ndio utajua. Kuna watu hawajui kutoa majina. Mwanao nani? Shida huyo? Litapata shida hilo toto mpaka ujute. Wewe unamuita mtoto karaha na maudhi. Mwanao nani? Tongela nyama. Sasa ukiita baba tongela nyama eh? Baba tongela nyama. Mariamu sifa yake hiyo. Na mama yake Mariamu na mama yake Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji si mnamjua? Yahaya. Mama yake Yahaya, Yohana Mbatizaji na mama yake Mariamu ni mtu na dada yake. Baba mmoja, mama mmoja. Mama yake Mariamu mkubwa, mama yake Yohana Mbatizaji mdogo. Maana yake Yohana Mbatizaji anamuita mama yake Mariamu mama mkubwa. Mariamu anamuita mama yake Yohana Mbatizaji mama mdogo. Na ndiyo maana Mariamu alizelewa na Zakaria. Ukisoma Biblia katika vitabu vitano vya mwisho kuna kitabu cha Zakaria. Zakaria yule ndo babake Yohana Mbatizaji. Wanahistoria wote wanajua. Hata juzi nilikuwa namsikia mzee wa upako anaizungumza hii. Anthony Lusekelo, mwamba kabisa kutoka katika mji wa Mbeya, mkoa wa Mbeya. Nataka nikwambie kitu. Kwa hiyo lugha nyingine, Mariamu anamuita Yohana Mbatizaji kaka yake, mtoto wa mama yake mdogo. Yesu anamuita Yohana Mbatizaji mjomba wake, kaka wa mama yake, mtoto wa mama yake mdogo. Nimeeleweka vizuri? Usione hao watu walikuja katika kaumu moja. Na ndio maana ukisoma katika 1:14-15 Marko, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akapenda mpaka Galilaya akihubiri habari ya Mungu akisema, tazama wakati umewadia na ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Hawa ni ndugu, wamekuwa pamoja, manabii hao wamekuwa pamoja, ila Yohana aliuawa kwa kukatwa kichwa kwa fitina za mwanamke anaitwa Popea ama Pauli ni mcheza nachi. Viongozi wa kisiasa nao wameanza umalaya miaka mingi, na waonaji shida kukuua kwenye mambo yao. Inna lillahi. Huyu alikufa kwa fitina ya kiongozi wa Kirumi Kaisari. Alikuwa anamtaka Popea, akamuoa. Yohana ni watu wa miongoni walikuwa wanazuia zinaa, alitangaza zinaa haramu na akawa na mlani Kaisari, huyu kiongozi wa serikali ya Kirumi, kwa nini ameoa mke wa mtu? Amemchukua mikononi na kumpora. Mwanamke alipozaa mtoto, huyu Popea alipozaa mtoto, mke wa Herode alipozaa mtoto, alipofika miaka 6, 9, siku ya birthday yake huyu binti, mama yake akamwambia, katika karamu kuu ya nchi baba yako nenda kamcheze ngoma. Ukicheza vizuri kama nilivyocheza mimi, mwambie babako nataka zawadi. Akikubali mwambie nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Anataka Yohana uawe ili soo ya kuwa anatangazwa anazini yule mama ishe. Wanawake mna shida. Na kweli akamshawishi hivyo, akamrudia mumewe, akamwambia wewe mtoto akicheza mpe zawadi. Akamwambia zawadi yoyote usimpinge tena hapa. Akaapa kwa miungu yao akasema atakachotoka chochote mwanangu nitafanya. Hadharani akaulizwa, unataka nini binti? Akasema mimi nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Akaamua akamatwe auawe.
Yohana akatoa gerezani, akaletwa hadharani, akakatwa kichwa. Huyu binti akakichezea kama mpira, akakipiga kama mpira, kwa fitina iliyofanywa na mama yake mzazi. Kuna historia pana sana. Kwa hiyo hao watu wana historia. Mwanangu Mariamu, karibu sana. Wewe ni mtu muhimu, mtu mkubwa, jina kubwa, alafu babako pia mtu mkubwa. Mariamu Dr. Sulle. Alhamdulillah, binti yangu. Kwa hiyo karibu sana Na Maria awe wako wengi, ila Mariamu, kuna Mariamu mwingine yuko nyumbani pale. Mariamu mdogo anadeka yule mdogo wako. Ai. Sasa kwa sababu gani? Baba, sasa kwa nini? Ana maswali ya mia kidogo. Na binti anaitwa Mariamu, na huyu Mariamu na binti zangu wote alhamdulillah. Mwisho kabisa kwa kumalizia niwaombe tu. Kuna mwingine anataka kusilimu? Njoo mama. Njoo na wewe. Kwanza ngoja nikuulize. Umesema umechagua jina Mariam. Ulikuwa mtu wa dini gani kabla kuwa Muislamu?
Mkristo.
Mkristo wa madhehebu gani unakumbuka au kuwa na madhehebu?
Roman.
Alikuwa Mkristo wa Roman Catholic, RC. Karibu sana katika Uislamu mwanangu. Maalim Hassan, Imam Hassan, tafadhali chukua patikula za dada yako hapa ili tuweze kuweka kumbukumbu zetu vizuri. Mtu wangapi tangu tumekuwa Mbeya? Tangu tumekuwa Mbeya wamesilimu watu wangapi? Mniletee ripoti kwa haraka nikumbuke. Njoo mama. Njoo mwanangu. Pokea dada mmoja kutoka Kenya naye amesilimu hapa. Amekuja kusilimu hapa Mbeya. Takbir. Tuko naye. Karibu sana mwanangu. Na wewe kuna mtu kakulazimisha kuwa Muislamu mama?
Hapana.
Umeamua mwenyewe?
Ndio.
Haya, utanifuatisha nitakavyokuwa nasema ndio kuwa Muislamu. Sawa mwanangu? Sema a'udhu billahi
A'udhu billahi mina
mina shaitani rajim.
shaitani rajim.
Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, hapana Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo kubaini kwa ulimi, hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila
ila Mungu mmoja, na nakiri ya kwamba
Mungu mmoja, na nakiri ya kwamba Muhammad
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umeshakuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Witness.
Witness nani?
Medana.
Unatokea dini gani?
KKT.
Mkristo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKT. Unapenda jina gani? Labda unataka kubadilisha jina?
Ndio.
Unatamani uitwe nani?
Ujichagulie wenyewe.
Nikuchagulie mimi. Kwa sababu hapa tumempata mama yake Yesu, lazima tumpate na mama yake Muhammad. Si watakuwa wawili, huyu mama yake Yesu, huyu mama yake Muhammad. Mama yake Muhammad anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Umelipenda hilo jina?
Ndio.
Takbir. Kuanzia sasa mwanangu anaitwa Amina. Na huyo Amina pia mwanangu, maana nina Mariamu na nina Amina. Wote ninao. Mariamu naye na Amina naye. Na Amina ndo mkubwa katika watoto wangu, yeye ni watatu na wa pili katika watoto wangu wa kike. Na ndo amenifanya niitwe babu. Mimi siku hizi babu mjue. Na babu yangu mmoja hilo jina lake la kizungu, si Denmark, si jina gani hata sielewagi ile jina yule mtu. Na?
Danish.
Nimesikia hilo jina la mjukuu wangu. Anaitwa nani?
Danish.
Ai. Hawajasikia, wanataka kusikia jina la mjukuu wa Dr. Sulle. Anaitwa nani?
Anaitwa Danish. Danish.
Anaitwa Danish. Mvulana mmoja matata sana, afu anafanana na mimi. Baada afanane kwa babake kaja huku, yule naye yule sio mwenzangu yule.
Mimi na bahati nzuri watoto wangu karibu wote nafanana nao kwa sura. Yaani wamama tofauti lakini wote wanafanana na mimi. Sasa hiyo ndo sharti langu. Kiniletea mtoto afanane na mimi inabidi tuulizane kwanza. Sije tukapolana haki za DNA hapa. Kwa hiyo karibu sana Amina. Naomba mchukue taarifa zake ili tuweze kuwa na kumbukumbu. Karibu sana. Mariamu na Amina, hapa ndiyo mahali ambako mimi napatikana mara kwa mara. Taarifa nyingine za ziada mtazichukua kwa Imamu Hassan, mpajue pia nyumbani kwangu. Mimi ni baba yenu, nyinyi ni watoto wangu. Kwa dharura na shida yoyote, milango iko wazi muda wote, karibuni. Nyinyi ni watoto wangu na nahitaji kuwalea kiimani, kwa maana kiroho na kimwili pia, kuhakikisha tuko pamoja. Kwa hiyo wakati wote karibuni sana, tuko pamoja inshallah. Kina baba na kina mama, nadhani maelezo yamekaa sawa. Mafuta yako wapi? Hasani yuko wapi? Yauziwe kwenye gari. Haya, inshallah kwa wale wanaotaka mafuta kwanza waende au ili kuachie mwenye ingwe. Inshallah mimi nimemaliza ratiba ya mazungumzo yangu. Kikubwa nimesema tunaandaa dua mwezi wa 11 mwishoni au wa 12 mwanzoni. Tarehe kamili tutahitaja, tarehe kamili tutahitaja kuanzia tarehe 15, na kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 ndio watu wataanza kuchukua ile barua hapa. Watu wataanza kuchukua ile barua hapa. Barua ile itatolewa kwa sharti tu umeshalipia na umeandikishwa jina. Na ukija hapa usitoe tu pesa kwa mtu yoyote. Kutakuwa na daftari maalum, utaandikisha jina na utapewa kadi kuthibitisha wewe tayari ushajiandikisha. Utapewa kadi maalum ambayo itakuwezesha kuingiza katika hiyo dua. Lakini kikubwa sasa hivi ni kupata mafuta. Yaani kama umewahi kukosa mafuta, leo naomba uyachukue. Umeona hapa walivyopigwa fimbo mashetani wakapiga kelele. Mimi kabla sijaiacha hii mic.